Kuwa na maombi na maombezi. Nimesemaje? Vina tofauti? Vina tofauti? Nimeuliza vina tofauti? Kwa hiyo tutakuwa tumeomba. Itakuwa tumeombea wagonjwa. Tutakuwa tumeombea watu baadhi waliobarikiwa ili waongezewe mibaraka. Tutakuwa tumeombea watumishi. Tutakuwa tumeombea biashara mbalimbali. Tutakuwa tumeombea kambi. Kwa hiyo usikose mbaraka wa jioni ya leo. Na ikiwa kuna kitu shetani anakushawishi ili utembee tembee, tulia sasa kwa muda mfupi tunapokwenda kuungana na Mungu kuzungumza nasi. Nashukuru sana waimbaji, wahubiri walionitangulia. Kwaya nzuri. Jamani, simseme amina kwa ajili yao. Si mnaona anavyoimba kwa nidhamu? Hivi si mnaona hata hamna hii anafanya hivi au mmeshaona nyie? Pengine ni macho yangu ya uzee. Nyie mmeona? Aliyeko mbali anaweza kusema Nyarugusu ndio wanaimba. Anayejua Nyarugusu anaweza kufikiri ndio wenyewe wanaimba. Na ndio maana mnamshawishi mchungaji Mramba, kila mkiimba anasimama kurekodi. Na sijajua kwamba nyie mmerekodi au mmefikia wapi. Kwamba hamna hata audio, hamna hata video, ila mnatarajia. Naam? YouTube wao ziko wapi? Ziko YouTube. Kwamba ni Youth Shams. Mtatuambia baadaye ili tuone namna gani ya kuweza kuzipata, na pengine watakuwa na flash hapa. Tutakuwa nazo. Mlete flash ili zibaki hapa. Lakini nashukuru pia kwa mwinjilisti wa vitabu ambaye amekuwa mbaraka kwetu. Kesho ninawaza mimi na hawa wanakwaya, baada tu ya bila jioni tuingie nyumba chache tukawasalimie watu. Lakini hatutaingia mikono mitupu. Kwa hiyo jiandae unipe zawadi za kuwapelekea. Kwa hiyo weke bajeti yako kwamba unanipa vitabu vingapi kesho, unanipa zile, mimi mwenyewe nitatoa vitabu 10, sio vya kwangu natoa. Wewe unanipa zawadi, peleke zawadi kwa watu wengine. Na hata kama nikichangia atachangia. Lakini kila mmoja anaye zawadi. Hawa tutazungumza nao, tutatembea nao kuwapa zawadi. Kwa hiyo kesho andaa. Wasiliana mwinjilisti. Tutawasiliana vizuri tuone namna ya kwenda kuwatembelea marafiki. Hata usiposema amina, lakini tutawatembelea. Au nyie mko tayari? Mko tayari kwenda? Mko tayari? Jioni ya leo nahitaji tuende sehemu ya pili ya ibada halisi ni ipi? Ibada. Ibada ni kitu gani? Na kwa nini tuwe na ibada? Ibada yoyote inayofanyika lazima Mungu aabudiwe. Lakini ibada lazima kuwe na watu wawili wanaoabudiwa, iwe shetani au iwe ibada ya Mungu wa mbinguni. Ibada. Lakini ibada yoyote inayofanyika lazima iwe na maungamo. Kwa ibada ambayo haina maungamo haijakamilika kwa ibada. Lakini ibada lazima pia iwe na shukurani. Ibada. Lakini ibada lazima iwe na nyimbo ziletazo sifa na utukufu mbele za Mungu. Kwa kati ya hayo yapo mambo yasipungua 7. Kati ya hayo yakipungua, hiyo ibada inakuwa haijakamilika. Lakini ibada yote lazima iwe na matoleo. Na ndio maana ukienda kwa wale wenzetu wengi wa madhehebu mengine, kila akienda iwe ni msibani, lazima kuwe na muda kutoa nini? Sadaka. Maana hata ukienda kwa mganga wa kienyeji Hakuna anayekwenda bila kutoa kitu. Anakuambia letee kuku, letee si nini. Kule kwetu ukisema unaenda kwa mtaalamu, lazima uwe na mchele safi, sio la kuchambua wenye chuya. Mchele ambao hata unauchota tu unaweka, uwe na nazi. Hapo umeenda kwa mtaalamu. Mkisema mtaalamu mnamuelewa? Mnamuelewa? Nyie huko hamjui mtaalamu. Nyie huko mnajua mganga wa kienyeji. Lakini kule Tanga sisi tume advance, tunaita mtaalamu. Kwa hiyo ukienda kwa mtaalamu huyo anayekufanyia mambo yako, lazima uwe na mchele safi, tena si wa Mbeya, uwe na nazi, masharti yake. Maana huwezi kwenda akakuangalizia mambo yako bila kuwa na vitu. Ale vitu vizuri bwana, ili ufanyiwe ibada. Sasa hao waabudu wawili hawa ambao tumejifunza mchana, Kaini na Habili, walipoamua kutoa ibada mbele za Mungu, kutoa sadaka zao na mapato yao ya kutoka kwenye kazi zao mashambani na kwenye mifugo, ndipo walipofikia hatua ambayo yeye mmoja alikataliwa. Kitabu cha Mwanzo sura 4. Mwanzo sura 4 mstari ule wa tano unasema hivi: basi Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Unajua yote ni maswali ambayo hana majibu. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, walakini yapasa uishinde. Sasa anataka kumwambia Kaini ya kwamba wewe una ghadhabu juu ya mdogo wako, kwamba nimekubali matoleo yake. Wewe una hasira juu ya ndugu yako, kwamba nimekubali sadaka yake. Kwani wewe hata sasa ukaweka hiki ulichokileta hapa, ukarudi tena ukaenda kuleta hicho kingine, hiyo sehemu iliyonona, kwani mimi nitaikataa? Lakini kwa maneno hayo yalimfanya Kaini awe na ghadhabu, na ile ghadhabu yake aliyokuwa nayo akakasirika moyoni mwake, akaamua jambo baya ambalo nakwenda kulipata dakika chache zijazo. Kaini akamwambia Bwana, akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani, maana wewe ndiye mchonganishi, wewe ndiye ambaye umejifanya sana, unapeleka peleka vitu. Kwani ukipeleka kile kimoja kama nilivyopeleka isingekubaliwa? Wewe ndio unanifanya mimi nikataliwe, twende uwandani. Lakini dogo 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 akasema hivi, yani ikawa walipokuwa hapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake, nduguye akamua. Wivu, wivu. Na Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Yaani yale maswali yaliyokuwa anaulizwa na Mungu, leo na yeye anabadilisha, anamjibu yule ambaye anaumba mbingu na nchi, yule ambaye kwa pumzi yake yeye anaishi. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Yaani anajibishana kama mtu anajibishana mdogo wake. Umefanya nini? Maana sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake. Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Sikiliza Kaini, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro. Na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, wala hata haichukuliki, haibebeki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, kwamba hata akilima hatavuna, kwamba hata mvua inyeshi hana mavuno. Sasa mimi Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro, na mtoro asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye hataniua. Bwana akasema, akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Na Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye yeye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini anatoka usoni pa Bwana akiwa anakimbia, maana alishaua ndugu yake. Lakini kumbuka, mwanzoni kabisa Adamu aliambiwa, utakapokula huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika kufa utakufa. Sasa anakufaje? Inatimiaje? Asingekufa yeye Adamu, ila anakufa yeye aliye mtoto wake, ili aone kwa macho yake, aone machungu ya kupoteza mwanaye. Kaini akatoroka, na alishasema nitakuwa mtoro, na hata hivyo watu wataniua. Na kwani watu wamuue? Hawezekani wewe ambaye umeua ukabaki. Haiwezekani. Mama mmoja kule kwetu alikuwa na jamaa mmoja jeuri sana. Yule jamaa alikuwa akipiga watu. Yule jamaa alikuta ovyo ovyo anataka kuua. Lakini siku ya mwisho, ili maisha yake afikie karibu na mwisho, alifika nyumbani kwa baba yake na mama yake. Akamkuta baba yake na mama yake wamekaa. Na walivyokaa akatoa sime, akachukua na kamba, akamwambia, amefunga mlango. Kuna watu wanaofahamu msonge. Ule mti wa msonge wa katikati ulioshikilia, akamfunga baba yake kwenye ule mti wa msonge na kamba. Wakati amemfunga na kamba, akamwambia mama yake, vua nguo, panda kitandani. Mama yake aliyemzaa. Unajua, baada ya kumwambia avue nguo, akapanda akafanya jambo ambalo wanaume na wanawake wanafanya mbele ya baba yake. Baba yake anaona, lakini amefungwa. Mama naye ameogopa kuchinjwa, anambaka mama yake aliyemzaa yeye. Alipomaliza mambo yake, akamwambia, utamfungua mume wako. Akafungua mlango, kijana akaondoka. Akiwa hapo mtaani, mama amefunguliwa. Mama wakatoka wakatafuta watu, yowe likapigwa, wakamzuia kila mahali. Na hiyo bwana, kwa sababu watu walikuwa wanamuogopa, ilikuwa ni changamoto. Wakasema hata kama inakuwaje, leo ni kumkamata. Walivyomkamata mara ya kwanza, wakachukua wengine kisu, wengine mkuki, wanapiga chini. Alipoona watu wanapiga chini, ndipo waanze kumpiga, akasema wamenimaliza, pige mkuki, pige tayari. Wakamshika. Kumbe alikuwa na hirizi nyingi, na alikuwa akipelekwa pale mahabusu, akiingizwa gerezani, ikipelekwa pale si wapi, kila akipelekwa akiingizwa leo, kesho ametoka. Ametokaje? Watu hawajui, yuko mtaani. Wakamkata zile hirizi, wakaziondoa zote. Walipoziondoa zote, wakampiga, wakampiga. Mama yake akasema, jamani, sitaki nimuone tena, fanyeni mnavyoweza. Likatafuta tairi, akavishwa, akachomwa mbele ya macho ya baba na mama, hapo juu vunta hapo hapo papo hapo, akafa. Wanatazama, sema Mungu amenisaidia kuondokewa na mtu huyu. Babe. Haya maisha Alikula tunda na adhabu inatokea wakati inatimizwa kwa Habili. Habili anakufa, na hivyo huyu naye aliyeua anaogopa wenzake watamuua, na hivyo anamwambia Mungu, adhabu ni kali, hii hali inakuwaje? Niweke alama. Anawekwa alama kwamba asije akauawa na mtu yeyote. Lakini wewe una alama gani hata hivyo? Hakuna jambo baya kama utoro. Nimeona watu kadhaa, nimesikia watu kadhaa, wengi wametoroka wakiwa wanadaiwa, wanatoroka na kuhama kwenda kwenye vijiji mbalimbali, wamejificha kwa sababu ya utoro. Huyu naye anatoroka mbele ya uso wa Bwana, kama ambavyo Adamu alitoroka mbele ya uso wa Bwana, na Mungu alipokuwa anamtembelea wakati wa jua kupunga, alipokuwa anasogea pale, anamkuta Mungu Adamu hayupo, naye Mungu anasema Adamu, Adamu, Adamu anaitika, uko wapi? Anasema niko hapa nimejificha. Anauliza maswali, kwa nini umejificha? Yaani kama vile Mungu hajui, ili angalau ataje dhambi. Anasema yule mwanamke ulinipatia, yule ambaye ndiye alikuwa kipenzi changu, ndiye ambaye alichukua tunda, tumekula nasi tuko hapa. Wamejifunika magome ya miti ya mtini. Dhambi inatesa, utoro. Yaani hakuna yeyote atatenda dhambi. Iwe ni zinaa, lazima utoroke mji. Iwe ni namna gani, lazima ukajifiche, maana hutaki mtu akuone. Unaibaiba tu. Wengine wanakunywa pombe, wanajiiba, hawi radhi kuwa wazi, maana hataki ajulikane. Na tuna washiriki wengi na Wakristo wengi na watu wengi wanaomuona Mungu kama ndugu yao, hawajali kufanya Bwana anayotaka. Na mahubiri kama haya yakihubiriwa, wakisikia anasema wewe mchungaji amepitwa na wakati huyo. Na hata nyinyi mnaonifuatilia ndivyo ambavyo mnasema nimepitwa na wakati. Lakini nakwambia ukweli halisi, sijapitwa na wakati, niko kwenye wakati na kuelekeza habari ya Mungu anayepaswa kuabudiwa. Kama yeye anapaswa kuabudiwa kwa haki na kwa kweli, huyo ndiye mwenyewe. Na ndiye jioni ya leo ninahitaji tufanye ibada naye. Ndiye jioni ya leo Bwana anachotaka umpe vyote, vyote ambavyo umebarikiwa navyo. Jioni ya leo Bwana anakutafuta na anataka kuweke alama, na alama anataka kukuweka ni kwamba wewe ni Mkristo Mwadventista Msabato anayetunza Sabato, asiye na makombele na kona kona, yeye ambaye akisimama anamwimbia Bwana, yeye ambaye kwenye matoleo yake anamtolea Bwana bila kuangalia ni nini ambacho nimekitoa na kuangalia nani ambaye hajatoa. Mungu anakutazama na ananitazama na anaangalia na ndoa yako ilivyo. Anakuangalia wewe pale ulivyo na mke wako na mume wako. Anakuangalia pia. Anaangalia vile ambavyo angalitaka utoe kitu, lakini basi kwa sababu hautaki kumtolea Bwana. Hata hivyo anaona namna Bwana anavyotaka, anaona namna ambavyo wewe ni mwema, anahitaji utengeneze maisha, anataka ibada yako siku zote huwa unamwabudu Mungu. Lakini ni Mungu gani unayemwabudu leo? Yeye ni Mungu fedha. Wengine ni ushirikina, wanafanya biashara lakini bado wameweka kitu kujificha, na anasema niko pamoja na Mungu. Yaani biashara yake yote ameelekezwa kwenye mambo yake ya kawaida, hajamuelekezea Mungu. Matoleo yake yote hata hajamgusa Mungu. Na hiyo kwa sababu hiyo Mungu anapohitaji uweze kumwabudu, unashindwa kumwabudu kwa sababu vile unavyotaka kumwabudu wewe sivyo anavyotaka. Na huwa wengi wanakuwa ni wapinzani hata wa matoleo. Waambie tufanye hiki wala tufanye hili wala. Wakati mwingine mimi ukiona unapinga pinga na kuache, mimi natoa cha kwangu, alafu nikuache mwenyewe, na hakuna mahali nakwama hata siku moja. Yaani mimi huwa sikwamagi na sina tabia ya kukwama. Yaani mimi ukiunda mpango kwamba eti nikwame, utajikwamisha wewe mwenyewe, maana mimi sikwami hata siku moja. Na nikiamua kwenda naenda kama bulldozer, lakini nikienda naenda na Yesu. Siendi, nikipanga kufanya kitu lazima namwambie Yesu kwanza kwamba mimi naenda. Hawa wananiwekea kauzibe, hawataki mambo yangu yaende, hawataki kazi ya Mungu iende. Maana kuna watu ambao hata kwa kazi ya Mungu ni wapinzani, ni wabishi, nao ndio tulio nao wengi. Lakini wakija kanisani tunaenda Zayuni. Ipi na wakati unapiga kazi ya Mungu?
Na unakuwa na hasira tu, na unakuwa na ghadhabu tu, mwisho utakufa kifo cha kipumbavu na utakosa uzima wa milele. Sauti yako isikupe kiburi cha kumwabudu Mungu. Maisha yako yasikupe kiburi cha kumwabudu Mungu. Uwezo wako, fedha ulio nayo isikupe wewe kuwa na kiburi na Mungu wako aliyekuumba. Utakuwaje na Mungu anataka kuweka alama jioni ya leo. Alama anayotaka kuweka ni alama ya mtu ambaye amedhamiria kukutana na Mungu. Alama ya mtu ambaye ameamua kwenye matoleo ampatie Bwana. Alama ya mtu ambaye ameamua mambo yake yakae vizuri. Ila kama anataka kuwekewa alama pia, tutakuwekea alama na Roho wa Mungu atakuwekea alama ili usife. Lakini ukikosa ile alama na muhuri wa jioni ya leo, utakufa kifo cha kizembe, maana wewe kupaswa kuwa mzembe. Na maonyo yanapotolewa mara kadhaa, watu wengi hawataki kuitikia, na hivyo wanashindwa, maana namna ya kumwabudu Mungu inakuwa haiko vizuri. Mungu anapotazama anaona vile alikupatia mtaji. Maisha ulio nayo ni mtaji Mungu alikupatia. Nimeona watu ambao wamekaa kiuno chote hakina kazi, kimekufa, ana miaka mingi yuko hapo, lakini anamrudishia Bwana zaka na sadaka. Yaani kile anachopewa na watu ndicho ambaye naye anamrudishia nani? Bwana. Na kiwiliwili hakina kazi. Wewe leo una uwezo wa kutembea, wa kufanya kazi, lakini hauna muda na mahusiano na Mungu wako. Huna. Huna. Sasa nikwambie napokwenda kusoma hili jioni ya leo. Mithali sura ya kwanza mstari wa 23. Ushauri unatolewa na Bwana anasema maneno haya: geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ifikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione. Kwa nini? Wamekataa wosia, mashauri, maonyo. Na maonyo yakitolewa mara nyingi watu wanapuuzia. Sema atatuambia nini? Mchungaji gani? Mzee gani wa kanisa niambia? Si shemasi gani? Yaani dharau imejaa. Na hivyo maonyo yanatolewa, sema hatatuambia nini? Lakini hata nikwambie wewe unayenifuatilia kwa kipindi cha jioni ya leo, Bwana anataka mabadiliko. Anataka ugeuke, anataka uache njia zako mbaya, anataka umuinamie yeye, anataka ufanyie ibada, ibada ya matoleo, ibada ya maombi, ibada na familia, na kile alichokubariki nacho. Sikia nikwambie, sema atakucheka siku ya msiba wako. Yaani siku wewe umefiwa, wakati ukilia yeye anacheka. Yaani umefiwa analia, sina umefiwa na mtoto, sio ni mke anacheka. Anasema nitakucheka na ukiniita mimi Mungu sitakusikia. Kwa nini? Fungu la 29, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Kwa nini? Wameshindwa kumchagua Bwana, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Sikia niseme neno hili la mwisho, Biblia inazungumza fungu la 33. Bali kila anisikilizaye atakaa salama. Mmesikia hiyo? Kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Anisikilizaye atakaa salama.
Yaani yeye anasikiza maagizo ya Bwana, yeye ambaye anasubiri kwamba Mungu atende kitu katika maisha yake, yeye anakaa salama. Yeye ambaye anakubali kufanya ibada na Mungu, Mungu ambaye yupo katika maisha haya, yeye ambaye anaangalia hakufanyeje wewe, mimi na wewe, anachotaka kwako akulipe nini? Kile anayofanya kazi atapata ujira, mshahara utaupata. Lazima ulipo ukiwa duniani, wala sio mbinguni. Mungu hajakuita kwa hasara hapa. Hajawaita hapa kwa hasara. Kwani nyinyi hamna kazi? Nyinyi hamna kazi? Kwa nini nimekuja hapa? Haina haja uje hapa upotee. Haina haja tumeleta kwaya afu wewe upotee milele. Haina haja kila mwaka kambi linakuja, effort zinakuja, lakini huna mabadiliko. Ni ile ile ya miaka ile. Kama ni kiongozi unapinga. Kama ni mzee wa kanisa unamkataa. Kama ni shemasi asinitembelee. Kama si nani asifanye hivi. Maana ya kuwa kwenye hili kanisa ni nini? Wengi wako ndani ya hili kanisa kwa ajili ya kuzikwa tu. Mbona mimi nazika hata asiye msabato? Yaani mimi nazika yoyote. Na yoyote anayekufa, hata unayenisikiliza kule wewe niite tu mimi nitakuzika. Maana mimi sina haja na wewe ambaye ulishakata tamaa. Na haja na kuwahudumia wale watu waliokuja siku ya kukuzika, ndio niongee nao, pengine wataungama. Kwa hiyo kupitia msiba wako wengine wakupata uzima wa milele, alafu wao kupotea milele. Maisha yako yakoje? Unaishije ndani ya kanisa? Najaribu kujinyenyekeza mbele za Mungu. Najaribu kujifanya mdogo mahali fulani ili niwe mdogo lakini ningie mbinguni. Yaani mimi ukiniambia mjinga wewe, naangalia na mkia. Sina mkia, mimi sio mbwa. Na sepa zangu mimi. Yaani naweza kuangalia kwamba hey, nimeambiwa mimi ni mbwa. Amenitokana yeye ni mbwa. Ah, nina mkia. Mimi sina mkia, mimi sio mbwa. Kwa shida ya watu ni kuangalia eti wewe ni mbwa. Eti mimi nikuite wewe pastor, eti wewe ni mbwa wewe. Na useme, kwani mchungaji ananiambia ni mbwa? Yaani ukishajibu tu hapo najua kweli jamaa kweli ni mbwa huyu. Asingekuwa mbwa asingekasirika. Lakini ukishaniambia mbwa naangalia mkia sina. Nimevaa suti ya suruali, mimi naenda zangu. Mimi sio mbwa, aliita mbwa mwingine lakini sio mimi. Lakini unasema naenda kushitaki, naenda kufanya hivi, naenda kufanya hivi. Vinasaidia nini? Mambo mengine ni kuamua kujishusha mwenyewe, ni kuamua kuwa mnyenyekevu, ni kujua kwamba ibada yako inafanyaje, maombi yako unayoomba Mungu anayapokeaje. Mimi siku hizi nimeamua kuwa mnyenyekevu. Nimeamua kutokufuatilia chochote ambacho kitanidhuru. Kwanza nimeamua mimi kifua changu ni kidogo, sio kipana. Siwezi kubeba mtu kwenye kifua changu. Na mimi hakuna hapa anayeniona na pressure. Nani niwe na pressure hili? Yaani uniwe na pressure hili? Hey, waamini kwanza na kugandisha hapa. Hey, yule amenisema na kujaza hapa. Nikimbia kwa mke wangu tena pishana. Hey, naongeza hapa. Maana kifua hakiwezi kuvumilia. Uniwe mimi haka. Yaani nikiona unanisumbua sumbua nakaa chini ya mti naegemea. Ila pressure hainiangushi. Wala sukari sipati. Niko na Yesu ambaye naburudika kwake afu nipe eti nakupa pressure. Haka. Haleluya. Sasa unahangaika, amenisema imekuwaje? Wengi wanauma sukari, pressure kwa sababu wanabeba mizigo ya watu wengine. Inakusumbua. Umebeba mzigo wa mchungaji ananikwaza, umebeba mchua wa mzee wa kanisa amenikwaza, mwenyekiti wa kitongoji amenikwaza, mahali fulani juzi wakafanya tendo moja baya sana huko. Baya. Lakini angalia hilo tendo baya lililofanyika. Ni habari ya mambo ya kura za maoni na nini na nini, ushabiki ambao sikiza nikwambie, ukijifanya wewe ni mshabiki, ndiye unayeweza siasa, haikusaidii. Wakati wa kura kapige kura. Najua unampigia nani ndani ya moyo wako, sio kujitangaza. Mchungaji mmoja rafiki yangu, miezi michache iliyopita, nilikuwa namsikiliza mchungaji akifundisha hapo, miezi michache iliyopita, alikuwa shabiki wa Yanga, wa Simba. Siku ile yule mchungaji, nampenda sana yule mchungaji, nilikuwa nampenda maana hayupo, kwa nampenda sana, ni mshauri mzuri sana, alikuwa akinishauri mambo mengi. Kabla sijaondoka wiki hiyo tulishauriana mambo na yeye mazuri tu. Mchungaji fanya hiki, mchungaji fanya hiki, hapa unapita tu, kuwe na kumbukumbu na hiki, fanya na hiki, vizuri. Lakini sasa siku iliyofuatia, sikumbuki kama ilikuwa ni siku gani, ilikuwa ni mpira Wa Simba na wale Waarabu. Kusema hivyo wale wanaojua mpira wanafahamu. Sasa wale Waarabu bwana wakafunga, jamaa alikaenda kwenye banda la mpira, yule mchungaji kaenda kwenye banda la mpira, Simba ikafungwa goli la kwanza. Pa! Gol! Imekwaje jamaa wakafungwa bwana? Ah! Mzee anaumia. Haijakaa sawa. Goli la pili. Mzee chini. Dakika mbili hazikuisha. Wakimnyanyua imeshindikana. Kumtoa kwenye mlango wa nje wa banda iliyopeleka hospitali, mzee akafa. Ushabiki wa mpira ukamuua mzee. Sasa baadaye nikawa nazungumza na familia yake, wananiambia sasa baba, baadaye wale Waarabu walipokuja wakachema mabao sijui ni sita sijui ni mangapi yale, mnakumbuka? Yalikuwa mangapi yale? Simseme tu, sitakwambia, simseme tu. Yaani kwa sasa hivi mnakuwa pole kama vile hamjui kufuatilia ligi. Kwa hiyo yani wanakuwa pole kweli kweli kama vile hawajui, lakini wanajua mpaka hata yule aliyefunga goli wanamjua na kwa jina, wakati mimi simjui. Sasa walipofungwa goli si sita si saba, sasa familia wakaniambia, mchungaji, kile kilikuwa ni kifo tu cha baba yetu. Maana mbona siku zingine Simba wanafungwa, lakini leo amefungwa baba anakufa. Tunatamani kama baba angelikuwepo aone tena Simba walivyoshinda. Nikamwambia ni kweli, lakini kama wameshinda pengine furaha ingezidi pia angekufa. Sasa kama mtu anashabikia Simba mpaka anakufa, wewe unashindwa kumshabikia Yesu? Yaani Yesu aliyekumba, yeye ambaye anafaa ibada, yeye anayepaswa kuabudiwa, hauna ushabiki naye. Na ushabiki wake ni kuamua kwenda kuabudu, kuamua kuimba kwaya, kuamua kumtolea zaka na sadaka, kuamua kufanya mambo mema mazuri, kuwa mwinjilisti wa pekee, kujenga makanisa, kusaidia wenye shida. Huo ndio ushabiki bora. Ili Yesu anapokuja asema, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mambo mangapi? Mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Baada ya kushangilia Yesu huyu, wewe ndiye mpinzani wa uinjilisti. Hamna kwenda, hamna kutoa vitabu, hamna kujenga, hamna nini. Na hapo mtasema, oh, hapa pametoshea, ile kanisa ni kubwa, ni nzuri sana, wengi wameridhika. Unataka kumtoa hapo ni kazi. Hey, ingiza ajenda hapo, maana wajua watu atapinga. Na anayekuambia hawezi kukaa hapo. Mimi najenga kanisa kule la ghorofa, lakini sitasali hapo tena. Nikisogea sogea naweza kashangaa ninue nihame. Lakini wakati huo ndio umekaa kwenye kona fulani hapo nakula kiozi hapo ghorofani. Na alafu mimi umenikwaza, bado nimehama, niko kwenye nyumbani kwenye kanisa kitu ka ovyo, ndio nimestaafu, niko kwenye kanisa kwa nyumbani. Lakini nimejenga magorofa, makanisa ya watu wengine, na nimejenga nimekuachia. Wala sijabeba. Lakini wengi watapinga kazi ili kazi isiende. Sijui kama mnanielewa au na koroma koroma tu. Ili sasa si na koroma koroma tu. Mnalielewa? Mnalielewa? Semeni amina kubwa kama unabarikiwa. Kwa lazima fika uwe mtu wa viwango, mtu wa ibada, lakini ibada ambayo Mungu anaikubali. Nasema kwamba mimi nimeamua kutokuwa mjeuri. Nilikuwa jeuri. Hey, Yesu amenitoa mbali. Mimi nilikuwa mbabe. Mimi nilikuwa mcheza karate. Mimi hata mshirika alikuwa anitishitishi. Sasa hivi tu Yesu ndio amenizunguka. Mimi mshirika kini yeye nini? Wewe usirudishie utu wangu wa kale. Lakini hata hivyo tulifundishwa kwenye karate kwamba hata mtu akikufanya chochote huruhusi kumpiga, ni sheria, hata kama unamweza kimya. Kwa hiyo nakuwa mpole kama vile simwezi. Lakini amwalika sasa hapa nikimkamata. Maana kwa kutazama kufikiria na kupiga hivi kugeuzia hivi. Yesu akanitoa huko. Leo nimekuja kuletea habari njema, unaleta tena ubabe kanisani. Ili rudishe utu wa zamani. Sirudi, maana nimeamua kumtetea Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nitakachofanya mimi nitakuombea kama mchungaji, ili Mungu naye kutoa huko kwenye utumwa wa dhambi, utumwa wa kesi kesi, utumwa wa changamoto, utumwa wa ujeuri jeuri, utumwa wa umbea, Kuna akina mama na wanaombea, wanapiga ubuyu, kuleta tunaita ubuyu. Kuna kweli sisi tunahitaji. Kuna wanapiga ubuyu hapa. Asipopiga ubuyu hapati raha. Ila sio hapa Simanjiro. Ni wakule wanaonisikiliza kwenye mtandao. Hata wale sio, ni watu fulani tu ambao hawajaamua kuokolewa. Lakini jioni ya leo nataka upige ubuyu mzuri wa Yesu. Haleluya. Hata kutembelea, piga ubuyu, watu waseme twaingia kwenye kanisa. Yaani leo ukitoka hapa, kaalike marafiki, kaalike ndugu, waambieni twendeni mkamwone Yesu. Anaonekana kwenye kambi la hapa Orkasmenti. Tumuone Yesu, twendeni. Nenda alika. Utakujaje mwenyewe kama mchawi bwana? Unakuwa mchawi. Nenda njoo na ibada. Ibada yako ni ipi? Unawajali wenzako? Usipofanya hivi anasema nina jambo fulani na wewe. Wakati kwa yangu wanakuja. Tunapokwenda kwenye maombi ya jioni ya leo, nataka nikwambie rafiki, Mungu ana mpango na wewe. Anahitaji azungumze na wewe. Anahitaji akutendee jambo. Na hilo jambo ndilo ambalo nataka jioni ya leo tuliombee. Sifanye haraka tu. Wala hata mji kwa utaratibu. Jioni tu umeruhusiwa. Mwinue Yesu. Mpende Yesu. Fanya ibada naye. Pale mahali uliposhindwa ndio mahali pa kumfanya Mungu namba moja. Waangalie mapato yako ni na nini. Waangalie pale nyumbani bado kuna vitu umevificha vya Bwana. Bwana anapotazama vitu vyake, je, vipo? Kama unavyo, acha kukaa na mzigo usiokuhusu. Utakutokea pwani. Mungu anakutaka jioni ya leo. Najua kuna watu mpaka sasa hivi washaanza kunichukia. Wanasema huyu jamaa amekuja kujaje huyu? Nimekuja kwa njia ya Kilenga na basi ya Kilenga ndio imenileta. Yaani hakuna kingine, ila nimepakia basi la nini? La Kilenga. Na sijajua nitarudi na basi la Kilenga, sijajua. Ila ndilo lililonileta hapa. Na nimekuja hapa sio yeye, sio hilo basi, ila Yesu ndiye amenileta. Na amenileta na hao wachungaji tuwaambie habari njema. Halo, imbeni, imbeni. Niwaambie habari njema ya kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu ni mmiliki wa hizo mali ulizo nazo. Yesu ndiye mwenye kila kitu, yaani uhai ulionayo, kazi ulionayo, vyote viko mikononi mwa Bwana. Nikumpa yeye tu. Nikumpa yeye, wala si mtu mwingine. Ni Yesu tu ndiye nimekuletea. Na sikubembelezi. Ila wapare wanasema kanasikiana. Yaani wewe ambaye umesikia hizi habari, nenda fanya. Sikieni hii taarifa. Sikieni habari njema. Sikieni kwamba Mungu anakutaka. Anataka matengenezo. Hataki kwenye ile kambi ubaki kama ulivyo. Anataka uwe mwinjilisti. Nataka mfanye ibada aliye bora. Ibada za Jumatano, ibada za matoleo. Anataka umtolee Bwana.
Tupitiapo majaribuni, mwovu shetani atusongapo, ni nyakati ngumu kuvumilia, bila nguvu ya Mungu wetu. Hata tuwapo mazingira magumu, tukijiuliza twafanyeje, lakini siku zote yupo Mwokozi atushika mkono wake, lakini siku zote yupo Mwokozi atushika mkono wake.
Yesu anatushika mkono. Hata kama upitia changamoto namna gani, usipate shida. Yesu anatushika mkono wake.
Nitamwandama Yesu niwapo kati ya mawimbi, siwezi jambo lolote bila yeye.
Njoo tuombe pamoja. Njoo tuombe.
Jambo lolote bila yeye ni nguzo yangu siku zote.
Sogeni karibu, sogeni karibu. Sogeni karibu hapa.
Nitamwandama Yesu niwapo kati ya mawimbi, siwezi jambo lolote bila yeye, ni nguzo yangu siku zote. Siwezi jambo lolote bila yeye, ni nguzo yangu siku zote. Nitamwandama Yesu niwapo kati ya mawimbi, siwezi jambo lolote bila yeye, ni nguzo yangu siku zote. Siwezi jambo lolote bila yeye, ni nguzo yangu siku zote.
Jamani, mnasemaje? Ikiwa kuna mtu mmoja yuko hapa ambaye anasema kweli nina changamoto nzito, kwamba naumwa, sina amani, au na jambo linanitesa na hivi siwezi, ila Yesu ndiye anaweza. Na ndio maana tuko na muda wa kumtumaini yeye bila kutumaini mganga wa kienyeji. Na huyo Yesu ndiyo anasema nikienda kwake, nataka msaada. Pengine ni binti, unatafuta mchumba hujapata. Ni kweli mzuri, lakini kama vile watu hawakuoni, wanaona kama vile sura imepakwa matope. Lakini unasema nahitaji Mungu anitendee jambo kwenye hili kambi. Unaweza ukaja hapa. Unaweza ukaja. Nataka Bwana akutendee jambo kwenye hili kambi. Unaweza ukaja. Unaweza ukaja. Unajua mwenyewe sio siti sana, maana wewe ndio unajua jambo lako na Mungu. Ni binti nimesema unataka kuolewa, lakini wala wanakupiga chenga. Wanakupa tu tarehe tarehe, kila tarehe ikifika anarusha kingine, kila tarehe ikifika anarusha. Na unataka Mungu akutendee kupitia kambi, wewe njoo. Wewe ni mgonjwa, unataka Mungu akutendee, njoo. Tutafanya maombi sasa na Mungu atakwenda kufanya. Na hajashindwa Mungu. Huyo ndiye wa kumtumainia. Na Pastor Mramba atakuja, ataomba na mimi nitaomba. Lakini amini, yeye anaweza. Amini, anaweza. Hakuna jambo yeye hashindwi. Yaani anashindwa, hakuna. Jamaa mmoja alifanya uhalifu kule kwa Masai. Alipofanya uhalifu wakaanza kumkimbiza. Unajua wale rafiki zangu wana hasira, wana mikuki, wakamkimbiza jamaa, kimbiza kimbiza, hawamkuti, wanatupa mikuki, mikuki yote ikaisha. Ilipoisha jamaa bado anakimbia, akapotea, hawamuoni. Wakahangaika wakamkosa. Baadaye wakamuona, yaani mwingine wakarudi. Mmoja akasema mimi simwachi huyu, anakimbia. Akamwona jamaa yule anakimbia, akapanda juu ya mti mrefu. Yule Masai akaja. Alipotazama kupanda juu ya mti hawezi. Anasime amebeba na shoka. Akasema sasa hii ninachokifanya hapa ni kukata huu mti ili ukianguka huyu bwana ni muue. Akaanza kukata mti. Yule rafiki pale juu ya mti akamwambia, Mungu, wewe unajifanya sana unaweza. Uliniokoa na ile mikuki yote ikapotea, lakini hili uliwezi. Hili uliwezi, maana sasa mti ukikatwa ukianguka, si ndio? Maana unakata vile unavyokwenda ili ukalale, yeye anakimbia pale mahali utakapolalia ili akukatekate. Kwa hiyo hili Mungu hutaweza, hutaweza hili. Jamaa anakata mti. Hana yuko pale sio, nakwambia Mungu kule uliweza, lakini hiki huwezi. Wakati mti unakaribia kukatika, akaja morani mmoja.
Anakimbia kasi, anamwambia baba, baba, unakata mti hapa, ng'ombe wote wameibiwa. Ng'ombe anaacha mti huyo, anakimbia. Jamaa anashuka juu ya mti, alafu anaondoka nenda zake. Si useme amina? Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi, anaweza. Shida ni kwamba umejiaminisha hawezi, na ndio maana unaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda ukaangaliziwe, maana sema hawezi, anaweza. Yule bwana akasema sikumjua huyu Mungu, ila nilimjua huyu Mungu wakati aliponiokoa na mikuki, lakini bado mti unakatwa, nikashuka nikaenda nyumbani. Akatambua ya kwamba yupo Mungu mbinguni, yupo hata huo ugonjwa wako ana uwezo wa kumaliza. Niliomba na mtu mmoja aliyekuwa na HIV, alipopimwa tena mume wake nimemzika na amekufa kwa ugonjwa huo. Kijana wake naye alikuwa na huo ugonjwa. Nilipoomba naye nikamtia moyo, baadaye nikamwambia nenda kapime. Alipoenda kupima wala akaenda Bombo hakuna, nenda Same hakuna, nenda nini, akarudia tena nenda wala nenda ni mzee. Sifa zote zinakwenda kumrudia Mungu. Wako watu hapa ni wagonjwa, wengine sukari, wengine nini. Ondoa hofu, yeye ana uwezo wa kumaliza changamoto yako. Shida ni hofu tu, na ndio maana Mithali 10:24 nasema aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjia. Yaani ukiota mchana unaongea, usiku unavirudia vile, kinakuja vile vile. Umepiga ombe wako mchana mchana kwa afu unaje usiku unasema yaani usiku nilileta kwenye ndoto akinifanyia. Ulikuwa unazungumza mchana vinakuja vile vile. Hivi vikuaminishe kwamba kweli ni kweli, lakini kumbe sio kweli ndoto zako. Muamini Mungu wa mbinguni, yeye anaweza yote. Tuingie kwenye maombi. Shikana na mwenzako tu mkono. Shikana na mwenzako mkono. Shikana na mwenzako mkono. Tumwambie Yesu kwa imani tu. Shikana na mwenzako tu mkono. Hakikisha mwenzako tu, shikana naye tu mkono. Yeye usikae mwenyewe bila hilo. Haya ni maombi ya imani ambayo Mungu atakwenda kutenda. Hata mimi nitashikana na wewe rafiki yangu, na mimi nitashikana pia na mwanakwaya. Pastor, karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, muumbaji wetu, we Mungu uliye jawabu la maswali ya wanadamu, we Mungu uliyetuumba sisi, unayefahamu hata hesabu ya nywele zetu, we Mungu unayejua kusoma mawazo na mioyo ya watu wako, we Mungu ambaye hufichwi na jambo lolote la mwanadamu chini ya jua, tunakutaja katika jioni ya leo wakati tunapokuja kwako kwa ajili ya mahitaji yetu. Baba mtakatifu na Mungu mwenye nguvu nyingi, watoto wako wametoka katika mabenchi na vitu walivyokuwa wameketi, wamekuja mbele zako kwa sababu wamekumbushwa kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa. Na wanakiri kwa imani za mioyo yao ya kwamba wewe Mungu hutashindwa hata kwa changamoto yao. Na ndio maana kwa ujasiri mkubwa sisi watumishi wako tunatamka kwa mamlaka ya jina lako ya kwamba wamefunguliwa kwenye changamoto zao. Naomba Bwana, yule mama anayekuomba kwa changamoto yake, fungua, ondoa ile changamoto ili aendelee kukuamini kwamba Mungu unaweza. Ninakuomba Baba, yule baba na yule kijana na yule binti walioleta changamoto yao mbele zako, wanaonong'ona mbele zako changamoto walio nayo, ninaomba Bwana uipokee, na kwa imani tunatangaza wamefunguliwa pia. Makambi haya yatabaki kuwa alama, na watakapoyaona yakitokea wajue ya kwamba wewe Mungu uliyetangazwa hapa unaweza na ni Mungu usiyeshindwa. Tunamwombea yule Nisa wa Dar es Salaam. Mungu wa mbinguni usiyeshindwa na jambo, zungumza kupitia pale mbinguni, Nisa afunguliwe na changamoto yake. Magonjwa yote yafutike na kusambaratika kwa jina la Yesu. Madeni yote yafutike na kusambaratika kwa jina la Yesu. Changamoto za familia zifutike kwa jina la Yesu. Changamoto za kiuchumi tunazikemea na kuzifuta kwa jina la Yesu. Makambi haya yakawe majawabu kwa kila swali, maana Bwana utajibu mwenyewe kwa jina la Yesu. Amen.
Baba, hapo mabinti hapa wameposwa na vivulana vipumbavu, wengine wamechezewa, lakini nataka jioni ya leo aje mvulana mmoja bora, mzuri, mwenye akili mzuri, mchumi, ambaye atajua kuoa mke na kumtunza na kumtendea mazuri, na hayo mazuri akayatangaza kanisani na duniani kote. Alete kijana ambaye ataleta binti mzuri, binti ambaye atafaa kuwa mume wa mtu, Binti ambaye ametulia, hata kama ana kasoro kidogo, usimalize jioni ya leo. Pengine nyuso za vijana hao na mabinti hao zimechafuka kwa sababu ya dhambi. Naomba jioni ya leo uziweke upako, waonekane wanafaa. Tukitoka kwenye hili kambi tupate simu nyingi ya kwamba ndoa zinafungwa kule Shamsi, zinafungwa Simanjiro, zinafungwa Edonyo, zinafungwa si wapi, na washangilie waseme hayo ni makambi ya Simanjiro. Tusingekuja hapa tusingeolewa, maana Mungu amewaleta hapa kwa makusudi maalum. Lakini kwa sababu jioni ya leo tunaombea wafanyabiashara, tunaombea watumishi, tunaombea maaskari wote, tunaombea viongozi wote wa serikali, lakini hatukusahau kumwombea rais wetu Daktari Samia na timu yake yote, na mawaziri na makamu wa rais na wabunge wote na vyombo vya sheria vyote. Tunawakabidhi mikononi mwako katika jioni ya leo. Ile amani tuliyokuwa nayo hapa idumu milele. Wapatie afya njema. Tunaelekea kwenye uchaguzi, tuletee kiongozi bora atakayefaa kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Iwe ni diwani awe bora, iwe ni mbunge awe bora, iwe ni nani awe bora. Lakini kupitia hao nchi hii ikawe na amani, tukalitangaza neno lako, na mwisho wa kazi utakapokuwa katika dunia hii tukapate wengi walioandaliwa kwa ajili ya uzima milele. Tunakwenda kwa mapumziko ya jioni, tunakwenda nyumbani, tulete tena kesho asubuhi tukiwa na marafiki wengi ambao wamekuwa baraka kwetu. Tunaponyosha mikono yetu juu kama tulivyoshikamana, naomba Mungu upate kusikia maombi yetu, sikia dua zetu, sikia maombi yetu. Wagonjwa wote waondoke hapa wakiwa wamepona, wenye madeni ukamalizia madeni yao, wenye changamoto za ndoa ukamalizia changamoto zao, halafu wenye changamoto na mtu yeyote wakamalize, uadui ishe. Yesu rudi, tukulaki mawinguni. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Mungu awabariki. Kesho Mungu akituamsha, tutakuwa na somo linachosema Bwana tufumbue macho. Karibuni kwa ibada ya kesho.